Tumpigie Bwana Yesu aliyetuleta hapa makofi mazuri. Kule Nairobi tunawekanga stima token. Sijui kama huku token zimefika. Kwa hivyo kama unajua uko na token, pigia Yesu makofi mazuri. Basi niketi chini nijaribu sana nikimbizane na wakati ulio mbele yangu. Nimependa watu wa Wango sana. Moyo mlio nao sijaona mchawi katikati yenu. Mbona sisikii amen? Kwa sababu mahali kuna wachawi utaona tu vile wana behave. But I can see watu wanapenda Mungu na umoja. Kama vile umesikia, naitwa Bishop Daktari Josephat Njoroge. Na pamoja na hayo, ukitaka kunijua sana ama kunifahamu, ingia kwa simu yako at your own time, search Sauti Mashinani Green Foundation. Utaona ile kazi nafanya katika nchi ya Kenya na counties. Na number 2, unaweza search Jubilee Restoration Christian Church, patana na mahubiri ya nguvu mahali pale, mahubiri ya kukuondoa kwenye shimo na kukupandisha juu.
Amen.
Leo ndio, jana ndio nilikuwa namalizia siku 40 za kulala kanisani. We had a very big kesha, sijalala sababu ya hiyo kesha. It is a big sacrifice ya kuwa hapa leo, kwa sababu saa hii I'm supposed to be one sitting with Archbishop Harrison Ng'ang'a, Archbishop Kitonga and other bishop kwa nyumba ya Margaret Wanjiru.
Kweli kabisa.
Nilikuwa mmoja wao, tukatengeneza mambo ya kitaifa, lakini barua yao imekuja ikiwa hii already nimecommit myself. Nimepembelezwa zaidi because in Nairobi I'm one of the city fathers pale Nairobi. Ni mzee, nimeheshimika pia.
Hallelujah.
Mwaka wa leo ndio natimiza miaka 34 na miezi behind this microphone. Nasema 34 years in the ministry. Kwa hivyo usione kijana tu au kamutu fulani, nimekula kula injili hii na nimeona utamu wake. 1, 2, 3, 10, 20, 30 na unaongeza. Kwa hivyo siko hapa nikupigie kelele, niko hapa nikupatie point. Mbona hapa sisikii amen? Haleluya. Alafu niseme mlango huu nimepitia mlango wa Overseer Murimi. Sijui hapo uko hapa. Nilikuwa nimekuacha pale. Overseer Murimi hivyo amesema vile tulijuana na vile tumepelekana, ndipo wale wawili ambao ndio waheshimiwa wetu leo, jeshi la Jehova, makomanda na majenerali wa Injili, ndio wamefanya wakuje kwa ofisi yangu Nairobi na wakaniomba niwe hapa. Niliposikia Kisura kwa area hii, nikasema kama yuko area, nikaambiwa hatakuwa mstari wa mbele. Nikasema basi kimeingiana. Mbona hakuna amen? Because ukienda mahali kwa mtu unajua miaka mingi, unajuaga umekamatiwa area vizuri, huwezi potelea kwa barabara, huwezi lala njaa. Mbona hakuna amen? Na nimeona amefanya hivyo. So Overseer, God bless you so much. And Pastor Simon wa kanisa letu la huko chini kunaitwa Gakinu. Bwana asifiwe sana. Nishukuru wa mareverend wenye wako hapa siku ya leo na mapasta na apostles kwa kushikilia hawa watu wa Mungu. Maana the only army who kills their people It is Christian Army. Hao ndio wakiona umevunjika mguu wanavunjaga hii ingine, lakini mmeamua kushikilia hii familia. Praise the name of the Lord. The only army yenye I have a books, sijui kama ziko around. Nimeandika vitabu mbili, but before niende hapo niseme shukrani kwa uimbaji wenu. Kwaya iko wapi? Nimeona mko very smart kwa simu. Mko very smart. Kwaya, praise team na aha. Thank you very much my son. Nashukuru watu wote ambao wamechangia hii siku kufana sana. Usingojee nilipuke sana, lakini ngojea tu ka point. Bwana asifiwe sana. Jana tumekuwa na kesha kubwa na kuna wahubiri walikuja because of only kunisikia kwa Facebook. Wamekuwa wakinifuata wakinifuata wakasema watakuja kuniona live. Huyu mtu anafunga ama anaomba for 40 nights. Na kwa Facebook ndivyo amewaka na mapoints. Let me and go and see him. Walikuja. Bwana Yesu asifiwe. So niko na vitabu mbili lakini nimefanikiwa kutoa hii. Na pamoja na hayo, kabla sijaendelea sana, sijakuja peke yangu. Nimekuja na wandugu na kuna dada mmoja amesimamia wadada. Kama mnaweza simama tu hapa, watu wawaone, nitafurahi sana. Kwa hivyo Professor David Cardinal pia na my daughter protocol wangu Magi, kujeni mwambie watu hai. Bwana asifiwe. Tutaanza, wacha tuanze na ladies first. Kuna mic ingine? Thank you very much. Nashukuru jana Apostle Daktari alinifuata sana kwa Facebook. You do that? Nilikuona jana. Lakini ulisikia kuna kitu? I'm telling you. I'm telling you. Asante. Bless you. Tusalimie.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya.
Hiyo ameni si ya mtu ametoka kilometers. Hizo all the way from the city, capital city, the city under the sun. Na mnaongea hivyo, hebu rudia tusikie kama atasema amen mzuri.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mko na furaha? Amen. Pia mimi niko na furaha. Naitwa Margaret Mugo na nimeokoka. Kristo ameweka moyo wangu kwa imani na upendo. Praise the Lord. Nimefurahia kuwa mahali hapa, sikize maana amebarikiwa na Mungu na amebeba sana.
Asante.
May the Lord bless you.
Praise the name of God. Mwathani agocwo. Nimefurahi sana kuwa hapa hivi, ijapokuwa ni siku yangu ya pili kutoka kuzaliwa kuwa hapa. Nimewahi pitia hapa siku moja nikienda Ngurubani, tukaingia hivi tukaenda hivi. That was 200 2003. Kitu ningetaka kuongea kwanza ni kushukuru askofu kwa kunijumuisha na yeye mwenyewe niweze kuwa pamoja na yeye. Ngakena ngiuma bishofu thutha mahinda marĩa gũthiĩ kũruta magongona nĩ tũbatiĩ kĩmenyero ũrĩa marutagwo. Hihi ndionaga ta tiga nĩ mĩaka ĩrathiĩ ndireciragia nĩ ngatuĩka bishofu rĩmwe. Kana ndirĩ mũkũrũ wa gũtuĩka bishofu? No nduĩke bishofu? Nĩ hana gũtuĩka bishofu? Thengiũ mũno, Ngai amũrathime. Nĩ ndakena mũno nĩ kuona atungatĩri a gũkũ makĩnyitanĩra na mũtungatĩri Simon. Simon ti andũ aingĩ mendaga mũtungatĩri ũtarĩ mũhaka maguta, maugaga ti mũkinyanĩru na matingĩũka. Nĩ wega mũno atungatĩri, Ngai amwĩke wega. Continue supporting one of yourselves nĩgetha mũgagĩtuĩkaga andũ a bata. Ha marĩtwa njĩtagwo Professor Kageco. Twacemanirie na ndungata ya Ngai agĩũka gwĩka doctorate degree kũrĩa ndarutaga wĩra university, koguo tũkĩmenyana na njĩra nene mũno na tũtioyaine mbere ĩyo, no tũkiuma kũu hwaĩ-inĩ ũngĩeciririe atĩ niĩ na bishofu tũtirĩ rũmwe.
Na tũtiũyaine, ngĩmwenda ũguo makĩria, and he is a very good man. Ndikwenda ndĩmwĩre nĩ mwega. We ũngĩigua nĩeka wega nĩ ciugo iria gũkwarĩria nĩguo wega ũrĩa ndĩraria ũhoro waguo. Angĩkorwo ndũnaigua nĩ mwega, ũkĩmenye nĩ ngũkĩhĩtĩtie na mĩario yakwa. No njuge ũndũ ũmwe, ndirĩ ndona mũndũ ũkũganwo atarĩ kanyamũ-inĩ karĩa ga gũkoma arorete na kũrĩa. Na rĩu nĩ ndaigua ũmũthĩ mũkĩmũgana na mũkĩgana Simon, ũkeraga Ngai nĩ wega, wĩyũrie nĩngaganwo ona rĩmwe itarorete igũrũ. Thengiũ mũno, Ngai witũ amũrathime.
One time. One time. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijasema one time. Nimesema Bwana Yesu asifiwe. Salimia mwenzako mwambie Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Reverend Dan Cardinal. Nahubiri na Reformed Presbyterian Church. Kama nimeokoka, Kristo ni rafiki yangu, ni mwokozi wa maisha yangu. He is my papa, my bishop and my friend. Kuna uaskofu, kuna upapa na kuna rafiki. Sasa kando ya kuwa bishop wangu, kando na kuwa papa wangu, bado ni rafiki yangu. Nikimpigia simu usiku anapokea. Nikimchat kwa WhatsApp ana respond. Can you imagine? Uliza jirani yako, can you imagine? Muulize, can you imagine? Nao nimekuja kwa sababu ya Esther na Simon makuhani, siwajui before, nimewajulia hapa kama wewe mwenye umewaonea hapa through the courtesy of our papa. Si mtu wa maana. Sababu kama sio kushikilia nguo yake singejua Esther na Simon, na kando hiyo nimejua wengine wengi. Kwa hivyo karibuni sana, nafurahia because now we are multiplying. Bwana Yesu asifiwe. Barikiweni sana.
Grass to grace. Inaongea about my life history na inaongea vile Mungu anainua watu wake kutoka chini mpaka anamketisha na wakubwa. Hii ya pili niliitoa haraka haraka vile niliona nchi ya Kenya, Christianity is going down. The Christianity is under siege. So nikatoa kitabu kinaitwa When the Priesthood is Changed, the Necessity and the Laws Must Change. Ukuhani ukibadilika, haina budi na sheria nazo zibadilike. Hii kitabu imebeba mambo kama 7 mountains, na hii milima saba ni it's about economy, education, blah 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 blah. Kwa sababu gani? The land is taken over by Islam. 2040 and above, tusipoangalia tutakuwa na rais Muislamu, gavana Muislamu, la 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 la, mpaka MCA Muislamu. Wanazaana kila siku, wanaoa mabibi saba na kila bibi watoto saba. Twende kwa debe, Mkristo anakuja na watoto 5, zikihesabiwa nakuta Mkristo amewachwa na kura 50. Hakuna ligi itakuwa mahali pale, maana Honorable Minister wa Duale alisema Wakristo muendelee kulewa sana, watu wa kunaitwa Wango, mlewe kabisa, mwingie nyumbani mkiwa umechelewa na nguvu zenu za kiume zikiwa zimeisha. Sisi tunazidi kudunga mimba, tugojeeni miaka ijayo mtakuwa mnainama. So nikatoa hii kitabu nikasema, Wakristo jihadharini, maana pale mbele mbele haiko sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. And that's why I'm going round round nikipanda miti kupeana hizo mabrangeti, lakini na sana sana naenda nikialert Wakristo waangalie mtoto wa Haga, ile spidi anakuja nayo Nairobi, amenunua karibu Nairobi yote, Eastleigh yote imeenda, South B, South whatever, Nairobi West zote wamenunua kununua, wako na titles. Wakati Mkristo ni vita, kuchukiana, kutengana, kusengenyana, kupigana, mieleka with nothing. Can I tell you something before I preach? Wakati wa katiba ya 2010 Wakristo waliulizwa mnataka nini iwekwe kwa katiba? Movea akasimama akasema zake, wakiroho nao akasema zake, Sijui Anglikani zake. Tukawa tumegawanyika, maana hatupendani na sisi ni wa baba moja. Waislamu walipoulizwa mnataka nini, walipeleka orodha ya mambo yao without fight. Without ilipowekwa kwa katiba ndio tukaanza kusema no na yes. Ndio tulianza no na yes. Kwa sababu government ilikuwa upande wa yes, lazima ingepita. Tuliamuka baadaye baada ya kuona we are nowhere in the constitution of Kenya. Siwezi toka huko Nairobi kote nikuje niwafanyishe kazi bure bila kuwaongeza kitu katika akili zenu. Mjue kuna hatari. Pamoja na Biblia lazima tufanye kitu kingine. Kama kuna vijana wako mahali hapa, naomba mtafute warembo muoe na mwingie kwa kitanda kama. Can I give you that revelation? Genesis chapter 4 verse 25 inasema wakati Adamu aliona Kaini amelaaniwa na Bwana na Abeli amekufa, aliambia mke wake turudi kitandani. Wakamleta Enoch. I'm telling you. So tusiporudi kuna hatari. Tusipoinua vijana wetu wasimame viti za MCA na wote, ndio tukifika kule tubadilishe katiba, tuko kwa hatari kubwa. Tutabaki na Bible kubwa na tai kubwa kama njora ya Kimasai na kusifu kwingi na tukiwa slaves. Hii kitabu ukihitaji ni shilingi 500 tu badala ya shilingi 1000. Asante sana. Nani atanisaidia? Asante. Allow me please, with all mercies of the Lord. Ni kwa sababu nyinyi wote ni wasomi wa Biblia, mkubali tu niende direct kwa kile kimetuleta siku ya leo, kwa sababu msomi mwerevu na msomi mwenye hekima, praise God, maandiko yanasema aikagia maitho kabere muthomi mugi na inyuĩ mwĩ thukuru mũrathoma, ni mũrathomithio nĩ ndagĩtarĩ hapa na wengine. Can I tell you something? Can you say yes? Hiyo ndio good student. Tell us. Praise God. Si umesikia wananiita papa? Si ni hapa mimi ni baba yenu pia. Hata kama si wa kanisa lako. Niko hiyo level ya bishop. It is only in Christianity, especially Pentecostal churches, hawaheshimingi mabishop wao na mareverend. Akiingia mnapigana kwa mabega namna hii kama mko age mate. Lakini enda Catholic. Enda Catholic. Uone father akiingia mpaka wanamlamba mikono. Akipita mahali wanakanyanga mahali ya father. I'm telling you, wanakanyanga wachukue upako. Lakini hapa hata mwingine nafanya hivi. Kila kitu ni kiroho. Mpaka mahali Mungu anafaa, mnamuondoa Mungu, mnaweka Roho Mtakatifu peke yake. Mpaka mahali pako you are supposed to do something, bado hiyo nayo unaweka Roho Mtakatifu. Mpaka hata mambo ya watu wazima mtafikia muweke hata huko Roho Mtakatifu. Nasema unaenda wapi wewe na tumeokoka. Bwana tusaidie. Leo tusomee kitabu cha Yeremia.
Yeremia 1 mstari,
Yes. Let me see from 5 to 10.
Biblia inasema kwamba katika mstari wa 5, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua,
Ndio. Woo! Mbona msemi amen? Hallelujah.
na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Yesu niguthukire gũkũ. Takate. Yes. Endelea.
Ndipo niliposema,
Aha. Ah, mimi Bwana Mungu
Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto.
lakabosa ni mto Yesu tunaona, lakini Bwana, yes,
Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto,
usiseme mimi ni mtoto, eh?
maana utakwenda
Maana utakwenda Esther na Simon, kwa kila mtu area hii yote, mpaka kwa madisi na madio na watajiri na magavana.
Kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake,
Amen.
kwa kila mtu
Amen.
Yes, kwa kila mtu
Ah.
nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru.
nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru.
Usiogope,
Wewe Esther na Simon, usiogope tena, usiogope mapepo, kwa sababu za hawa, maana mimi nipo, sio Bishop Njoroge, Jehova ako na wewe, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe.
usiogope, usiogope, kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe. Mimi, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana wa majeshi.
Bwana, haleluya.
Amen.
Mstari wa 10 baba
Biblia inasema mstari wa 10, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa.
inasemaje? Angalia, nimekuweka leo. Ngoja, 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 nimekuweka lini?
Leo nimekuweka leo.
Nauliza, nimekuweka lini? Haleluya. Na tangu kuumbika kwa tumbo ya mama yako nalifanya nini?
Nilikujua, nilikujua, nikakutakasa, nikakuweka, nikakuweka, nikakuweka juu ya mataifa
Na leo nasema, na leo, na leo hii, kuanzia leo, pigia Yesu makofi mazuri.
na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu
Sandara boboza, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu,
Yes.
na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Amen.
Ngapi wanasema amina, amina, amina?
Amina, amina, amina,
Nasema kama hujameza tarimbo sema amina kubwa.
Amen.
amina.
Nasema kama hujameza tarimbo sema amina kubwa.
Amen.
Na kama hauna kevito sema amina kubwa. Kama hauna chuki na Esther na Simon sema amen. Kama umeokoka sema haleluya. Mnangojea nini?
Mm.
Kaa chini baba.
Asante.
Amen.
Sasa tunatishiwa na nini? Hakuna kitu ya maana kama kujua hauko peke yako. You can sit down guys. Hauko peke yako. You know, saa ingine nasikiaga kuteremka huku chini. Nataka kuona watu karibu. Praise God. Wewe utanifuata tu sababu mimi sijazoea sana.
Amen.
Mimi ni mhubiri wa moto. Kwa sababu nilitambua na nikajua, na sitaki kujua umetoka dini gani. Mimi najua Mkristo ni Mkristo. Hii ingine ni upuzi wa dini.
Amen. Ah.
That is me.
Mm.
Mkristo ni Mkristo, ni wa Kristo.
Yes.
Si mmefundishwa?
Yeah.
Eh? The word Christ. It's Christ-like. Bwana sisikie amen.
Amen.
Uwe kama Kristo. Nataka nijue, niulize, Yesu aliogopa msalaba?
Hapana.
Wewe mbona unaogopa? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo, kwa hizi dakika niko nazo, niko hapa niwatie moyo, nikijua hapa hakuna mtu wa nje, sisi ni wa nyumba ya imani.
Amen.
Hii ingine mwambie jirani yako ni upuzi wa dini.
Ingine ni upuzi wa dini.
Continue.
Na dini ni mpango wa mwanadamu wa kumtafuta nani?
Yeah.
Mungu.
Mm.
Hiyo ni definition ya religion.
Yes.
Ni mpango wa mwanadamu kutafuta Mungu.
Kutafuta nini? Na mpaka leo hawajawahi mpata.
Yeah.
Dini ni mpango wa kutafuta nani?
Wa mwanadamu Mungu.
Na bado mpaka wa leo.
Mm.
Lakini Kristo ndiye njia, ukweli
Eh.
Na uzima.
na uzima.
Yes.
Ajaye kwa Baba, awe tajiri, awe masikini, awe soma, hajasoma, bora umemjua Yesu, umemjua Baba.
Hawezi fika. Yes. Amesoma. Ni mzee. Yes. Yes.
Hii ingine
Yes.
Zamani nilikuwa nahubiri na uoga. Maana Nairobi kulipa nyumba, kukula, nini, kila yote ni pesa. Na sasa hiyo sikuwa na pesa. So nilikuwa nahubiri nikiona mzee wa kanisa amefanya dhambi nafunga. Nikihubiri na kata, sababu na nikisema dhambi zake hakuna chakula.
Basi. Ndũngĩrĩa, ndũngĩnyua.
I remember there is a day chairlady wangu wa wakati huo alikuwa single, hajaolewa. Sasa kimiujiza miujiza kiunguungu nikafikiria nitembelee hivi hivi hivi. By mistake nikaingia kwa hiyo plot yake.
Kingaingai unafika huko.
Kaikai nikaingia. Nikasema nilikuwa napita pita hivi nikaona niingie. Akaniambia, "Oh papa, umekuja." Nikaona hiyo sura haijakaa vile kama jana.
Kama kanisani.
Sasa amekaa hapo nipike chai. Kwa gari nikasikia kwa bedroom na ni single.
Na ni single.
Jamani, kaona ametoka na tumbo kubwa na ile kimkonyo ile na tawe.
Na towel.
Habari yako?
Ulitupe ushuhuda.
Akauliza huyu ni nikaambia ni pastor. Oh, unakuanga umeokoka.
Kumbe unakuwa
Lakini hiyo Sunday alipokuja kanisani, maana yeye alikuwa na pesa kwa hiyo church. Mimi sikuongelelea hiyo. Lakini maandiko yanasema na Musa alipokomaa katika Hebrews chapter 11,
ndio 11:24 akakataa.
wakati Musa alipokomaa akakataa kuitanishwa na mfalme.
Ndio kwa mwana wa binti wa Farao.
Sijasikia amen.
Amen.
Wapendwa, kuna kukomaa.
Ndio.
Wapendwa, kuna level.
Ndio.
Wapendwa, kuna mtu hawezi hubiria.
Ndio.
Kuna mtu wa level zingine ukijaribu kumhubiria anatoa pesa na kuambia ni njaa uko nayo, lakini ukimwendea na Mercedes Benz ama umwendea na Prado atakuheshimu na akae chini asikie vile unasema.
Ndio.
Wewe Bwana tusaidie.
Amen.
Bwana inue kanisa lake.
Yeah.
Nasema Bwana inue kanisa lake ili tufikie mataifa.
Yeah.
Lazima mfuko ikuwe sawa. Pamoja na Roho Mtakatifu tunahitaji pia na mfuko. Sitembee pamoja.
Yeah.
Kama mwamini hivyo, niachieni utajiri, mubaki na Yesu peke yake. Na huyo Yesu ndio anasema, na munisamehe na kuwe na asha kwa sababu ya warembo kama hawa. Kuwe na asha, asante mama, ni poa poa sana. Kuwe na asha sababu ya hii, sababu na amechukua dakika zangu moja. Bwana asifiwe sana.
Yeah.
Ambaye ndiye the Lord and Savior, the same Jesus ambaye ndiye seniority.
Ndio.
Kuna minor prophet na major prophet, but there is a senior, that is Jesus.
Ndio. Yeah.
Sinaingia, mmesoma soma ndio naingia huko nikitoka. Bwana asifiwe sana.
Na profesa kwa hapo.
Na profesa kwa hapo. Sasa the same Jesus our Lord and Savior, mtabaki mkitengeneza mali nitaharibu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtabaki mkitengeneza. Hallelujah.
Niko hapa.
Lakini the same Jesus ndiye aliletewa mafuta na kahaba, akarecognize kahaba, akawacha Wakristo waliokuwa wameokoka miaka mingi, lakini hawajui udhamana wa Injili, hawajui udhamana wa pesa, hawajui udhamana wa kunyenyekea.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini kahaba kutoka mtaani,
Akakuja na alabasta.
kahaba kutoka mtaani, lakini wandugu wakiwa pale wakasema Yesu ni kama ameanguka, ni kama ni mshahara wa mwaka mmoja, miezi 12 ya mtu analipwa milioni 1.
Sasa ingeuzwa.
Shaka Musa. Asori kwa kuongea hiyo, lakini si tafadhali. Maana Yesu pale msalabani alisema Eloi Eloi lama sabakthani.
Wayahudi wakachanganyikiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio napenda kanisa ya kiroho.
Ah. Amen.
Haleluya. Maana kuna vitu zinaongeleleangwa, mashetani yanachanganyikiwa. Ingia katika hiyo kanisa.
Eh.
Maana kanisa ya kiroho ni kiroho, haina jina. Haina jina. Hiyo ni kanisa la kiroho, haina jina. Ni alama za kidhani, Eloi Eloi, lama la makidani. Wakauliza inasemwaje? Jamaa mmoja akatafsiri akasema, anasema Mungu wangu, Mungu wangu, Kuna lugha zingine unaongea, mashetani yakiwa amekukimbiza yanawachana na wewe.
Kwa nini umeniacha?
Maana ni kama
Yeah. Hallelujah.
kusomea mtu Kihindi au Kichina, hapo anapotea. Ukiletea Mkenya anajua Kizungu, ukimletea Kichinese anapotea. Kwa hivyo ukitaka shetani awachane na wewe, mwambie ribakuta na hata kama hujui nasema nini, lakini ndani ya kiroho,
Hallelujah. Hey.
hata kama hujui nasemaje, wewe semanga ribakoti mayakate sarayado wapusia na makata ya nereka sakaya rakata.
Yes. Hey.
Hata kama hujui,
Ah. Amen.
hata kama Paulo anasema shetani kama kuna lugha asikii ni hiyo.
E.
Na hiyo haina Christian worship, haina Pentecostal nini, haina JRCC, inaitwa kiroho.
E. Yes. Amen.
Haina ACK, haina ICS, whatever, inaitwa kiroho.
E. E. Ah. Kiroho.
Unapoteza shetani mbao.
Yes. Anachanganyikiwa.
Alikuwa amekufuata anarudi. Anasema kuna kitu amesema tukaona moto. Paulo akasema kuna kuomba na akili na kuna kuomba na roho. Chagua moja yake. Ukiomba na akili na imefyatuka tayari hujalipa sijui nini school fees.
Na unaomba na haki.
Wewe shikilia hapo. Na unaomba na akili na imejaa school fees.
Na pressure ya ndoa.
Na pressure hapa na pale. Mnabarikiwa ama mnavumilia?
Amen.
Ningetaka nirudi tena.
Amen.
Ukiokoka unaongezangwa akili ya sita. Mwanadamu ako na 5 common sense. Lakini ukiokoka unaongezangwa ya sita. Ya sita ndio inasemanga nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria.
Ah.
Hiyo ni ya sita.
Amen. Amen. Ah. Hata kama sina appointment.
Yeah, I'm telling you. Hiyo ni ya sita. Ndio ilikuwa na Peter. Alimwambia Yesu, kama ni wewe niite nije. Hizi mavazi tunavaa kwa sababu ya kuvutia wandugu zetu waliokatalia kwa dini. Haleluya. Ndio waona sisi ni wa dini, lakini unakuta tumeingia kiroho. Haleluya.
Hallelujah.
Unajua kuna pastor hapa, huyo ndugu alisema akiona ile, nikajua niko na dawa yako. Akiona hii sasa kwa sababu injili ni communication.
Yeah.
Na Yesu akisema ukienda Roma ukae kama Warumi, wacha kukaa kivyako. Hatuwezi salimia mtu ndiye amebeba milioni. Ati umeokoka huwezi kumsalimia na amebeba milioni. Na unaweza kumsalimia mtu pepo. Kwani ile nyumba yangu nimejenga pale, nimejenga na nini? Hakuna mahali nimeshaajiriwa, ni roho.
Hallelujah.
Sijui salary. Mimi najua kuchapa power. Nimepona. Angusha kitu. Toa sadaka ya shukrani.
Ya shukrani
Kwa Yesu ni kuzuri. Kwa Yesu ni kuzuri.
kwa Yesu.
Naomba Mungu apatie vipawa.
Amen.
Haleluya. Yesu alikuta mtu ameinama hivi, akamguza akainuka, akapeleka ushuhuda. Kama utapeleka ya kiwete, ya kipofu, peleka ya pesa.
Amen. Amen. Amen.
Hii inaenda hivyo kila mahali nikienda na peangwa pesa. Tuliambiana na Mungu hivyo na nimeanza. Hata juzi nilienda mahali tu, niliwekea 15 minutes, nikaona mtu ameniletea ngiri, wakaanza line hapo. Sikupenda kwangu. Na hiyo ni neema.
Amen.
Na hiyo sijanyang'anya Esther na Simon, hiyo imejileta.
Amen.
Na
Amen.
Sija.
Sijaitisha, sijasema under this anointing. Just bring whatever you have. No, ni mtu anaguzwa bone marrow.
Ah, you. Anaguzwa bone.
Ningetaka nirudi tena. Bone marrow. Bone marrow ukiguzwa, mzee wa miaka 70 analia kama mtoto akisema nataka Yesu. Na ni lecturer mzima.
Bone marrow.
Ni bone marrow.
Iliguzwa Nikodemu.
Niendelee nisiendelee?
Endelea.
The same Jesus akasema yule hana kitu. Hebu nisalimie.
Ah, yule hana kitu
Yule hana kitu, hata kile ako nacho.
atanyang'anywa, kitapewa yule ako na kitu.
Ni kusemaje? Hiyo inasema direct, Yesu na masikini hawapelekani la Mungu. Hiyo sio Paulo.
Amen. Nafikiri huku kwetu tunasumbuliwa na roho ya umaskini. Tukiona mtu ameendesha gari ni shida.
Huyo sio Paulo. Huyo sio minor prophet, sio major, ni senior. Senior na huwezi peleka, hakuna high court, yeye ndio Supreme Court. Utaenda wapi na wokovu wako na Bible kubwa, tai kubwa na una chochote?
Ah. Amen.
Wakristo, Bwana tusaidie.
Amen.
Maana Yesu alikutana na mkuyu, uko very green, akatazamia kuchuna kitu, kwenda hakuna, lakini very smart.
Mkristo, Mkristo.
Akailani, ikakauka. Mbona sisikii?
Amen.
Mbona uvae smart mpaka unapelekwa viti za mbele na ukitishwa 1000 moja unatoka na simu. Tulikuwa nasemaje? Ulikuwa unasema nini?
Ah. Aterere.
Lakini umepelekwa viti za mbele. How you are smart. Alafu unaongea mambo makubwa na crowd inasema hauna kitu. Mbona sisikii mimi?
Amen.
Kijana uko na suti mzuri, unapeleka msichana kwa hoteli unamwitishia maji, maji moto. Na sambusa na sipitishe hapo.
Kwa hoteli
Na tunataka kumuoa.
umpeleke wapi?
Wasichana mlio mahali hapa, qualification number 1 ya kuolewa na kijana, awe anakula sana. Anakula sana, anajaza, anaongeza. Akitafutia hiyo tumbo yake, atakutafutia yako.
Amen. Ah.
Lakini ukiona huyo anapila tu chips hivi kamoja kamoja hivi, huyo hakuna, utaenda kulala njaa.
Eh?
Yeah. Akitafutia hiyo hivi, mnaita hivi hii, akimandhia hiyo, hapo ndio unakulia.
Yake, ebu yake.
Shikilia. Tulisema hapa ni hekima, tuko university. Mbona sisikii mimi?
Amen. Amen.
Maana tuko akili namba 6. Akili namba 6 inasemanga kama ni wewe Yesu, niite nije. Jamaa anapita juu ya maji kama anapita kwa mbao. Ni kama amewekelewa mbao kwa maji hivi. Sababu ya akili namba 6 haiogopangi.
Aifikiri.
Mahali wanasema ni mgonjwa, anasema alipona jana. Na huwezi kuwa Mkristo kama wewe si mlevi. Wawelevi wajui kuongea kama hawajakunywa mbili tatu.
Amen.
Niendelee nisiendelee?
Endelea.
Niongeze hiki.
Yes.
Mlevi lazima apige 1, apige 2, apige 3, ya nne akwambie na ulinitukana. Lakini akiwa sober na akitaka kutawala kwa nyumba, anatokanga asubuhi akiwa amenyenyekea. Akirudi nyumbani anauliza, naitwa nani? Anataka kusikia majina yake yote.
Wetagwo
Wewe jina lako nani? Jitagwo. Anataka kujua anaitwaje. Na sisi wa kiroho tukiwa sober hatutahubiria watu. I'm telling you. Ukiwa sober hauendi mahali. Ukiwa sober utingizi ufalme wa shetani. Ukiwa sober hutatajirika. You have to go deep. Yule mama aliangalia hivi, akaangalia damu, akaangalia Yesu, akaangalia damu, akaangalia Yesu, akapasua. Akili namba 6.
akaguza upendo.
Akavunja protocols.
Ungekaribia Yesu sababu ya kina John na mitume. Aliwavunja mikono kabla lete mambo ya utakatifu na Bible ati nimeokoka ashapita. Ni vibaya kukaa na Yesu na umuelewi. Uko kama Yosefu Arimathaya, wanabeba mtu amekufa. Na ni Yesu amekufa kwa mgongo, anapeleka kwa kaburi. Mbona hakuna imani?
Amen.
Yesu akasema kuna mtu amenigusa. Wanafunzi sababu kukaa kwenye mwili wanasema, Baba, hii umati yote sina watu wengi wamekugusa, sababu unakaa na Yesu lakini hujamuelewa. Praise God. Mama analeta mafuta, badala uone Mungu unaona usherati. Mpaka huyo boss anayeitwa Jesus akawaambia Peter na mitume wengine, tangu asubuhi nimekuwa na njaa, niko na vumbi, hakuna mtu amejitolelea kunivuta vumbi. Huyu mama ataandikwa Bibiliani, atatajwa kila mahali, injili ya Kristo itakayohubiriwa.
Kama hapa wangu. Amen. Ametamka.
Mnielewa mpaka hapo?
Mm.
Can I tell you something? Kwani zimeenda?
Ziko.
Ziko ni yangu inaleta matatizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niongezewe kasauti, nataka kupasua hapa, nikienda Nairobi tuko sawa. The Bible says kabla haujaumbika, kabla
Yeah.
haujajiform
Mm.
katika tumbo
Mm.
ya mama yako nalikujua.
Mm. Yeah.
And this God is the one who declared the end before the beginning. Mimi mahali nimefika, I cannot fear anybody. I'm telling you. Na hakuna mtu hii dunia sijahubiria. I remember there is a time nilihubiria Ruto, mfalme aliye president saa hii. Nilipewa nihubiri 10 minutes mbele yake. Hivi nahubiri hapa tu mkiniangalia. Nilipiga injili ya 10 minutes, akasimama kuniongezea. Sasa wewe ni nini unaniambia? Akasimama akasema ongezeni askofu, ana akili nyingi. Maana nitumia akili namba 6. 6. Kitu ya kwanza ukikaribishwa mahali kwa kanisa ya mtu, wacha kwenda kujipigia ndebe. Pigia mwenye hapo ndebe, yeye akupigie ndebe. So kwanza nilimsifu rais, nikamsifu. Tumbo iliyobeba huyu mwanaume. Mwanamke, mwanaume wa akili. Hakuna kitu ameshawahi jaribu aka. Alafu nikasema today I want to talk about the other office. Nikapeana title iliyastua mpaka wasomi, mpaka yeye mwenyewe. Wakataka kujua what is that office. The other. Yaani unaleta injili yenyewe, kichwa kenyewe kinastua kuta, maukuta. Kichwa peke yake. Hiyo ni akili namba 6. Maana ukisema nataka kuongea habari ya Holy Ghost wanalala. So leta kitu ambayo inawachanganya. Ongezeni bishop. Na ile sadaka ilitolewa huko yote, akasema nipewe.
Amen.
Sasa tulikuja kukosana baadaye kidogo sababu ya mambo mawili matatu, lakini bado ni rafiki yangu. Juzi nilikuwa kwa Inooro, nimekuwa kwa Citizen, nikimwambia rekebisha mambo ya church. And even maybe next week or next but one, we are going also to tell him church ndio ilikukalisha. Na saa hii iko I don't you know, pengine sikianga hasira ya Mungu kwa sababu ya hii kuokoka kuliko Bible. Unajisahau baba yangu, unasahau.
Una watoto wanataka kusoma, una mke anahitaji hii na hii. Nilipigana hiyo miaka, Cardinal is my witness. Nilipigana nikaambia Wakristo, this is our time to take over, to pursue, kushika viti. Msiseme siasa ni dirty game. Na hapa wakishachukua viti wanavuta sigara. Unaenda kwa ofisi ya MCA anakuongelesha akiwa anagongesha sigara hivi kwa meza. Pastor ulikuwa unasema mjinga wa kupotelea. You have to rise. Nikamwambia makina bishop, Akina bishop, nikawauliza mtu aliye ndani ya nyumba na aliye nje ni nani wa maana? Ni nani atanyeshewa? Ni wa nje ama ni wa ndani? What I told them, niliwaambia jaribuni sana katika hii government, mchukue hata kama ni viti 5 ministers, watano wanaitanishwa na church. Ondoeni mambo ya kusema bishop, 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 tunakukula.
Amen.
Bishop, kuna madawa kwa hospitali. Kwani Danieli alikuwa wapi? Kwani akina Ezra walikuwa wapi? Walikuwa nje ama walikuwa watageni mambo yenu nyinyi? Mnasikia hapa na Bible kubwa na huku tunaumia huku. Na saa zote Bwana asifiwe, pokea.
Walikuwa ndani huko.
Wewe pokea, receive. Wale watu wanapokea upepo.
Wanaomba mara tatu wakiwa huko Daniel.
Nauliza Esther waliingia wapi?
Ndani Esther. Na mfalme.
Waliongea mahali wakasema sisi tunataka viti lakini wachungaji muendelee kuwaombea. Nikainua mkono. Nikauliza bishop, what are you going to say? Nikamwambia this time tutakuwa na nyinyi ndani tuombeanange. Tumeomba ya kutosha.
Amen. Amen. Tuombeanange huko ndani.
Mbona sikisia? Unasikia Minister of Health Bishop Josephat Njoroge minister. Kwani naliondoa Yesu? Ati mtu akisimama ataanguka. Kwani Daudi alikuwa mfalme and the same time alikuwa servant ya Mungu? Kwani mnasomesha aje? Ni nini sasa mnaleta kuniletea hapa?
Tunasomesha hiyo.
Tukaange huku hospitali haina dawa, watoto wetu hawana kazi, na huku mna Bible kubwa na mnataka sadaka, mnataka fungu la kumi za nini? Watoe wapi kwa hewa? Tufunguke akili.
Tuende yake basari.
Nakwambia tufungukeni wapendwa. Na ule atasimama huku this time mwambie tunataka share. Yes, kama ni MP unataka watu wawili, wachungaji wawili ndani ya kambi yako, ndani ya sako yako, na hakuna mahali Yesu hakuna.
Amen.
Yesu atakuwa ndani.
Gũtirĩ handũ Jesũ
Nini wewe?
Jesũ ndangĩrutwo nĩ gĩtĩ.
Wewe unaogemesha urute Yesu kawe nako. Kama ni MCA mnamwambia before we elect you, utuambie kaile kakamati yako ya watu sijui 7 sijui 10.
Nani ako hapa?
Tutakuwa na wachungaji hapo wawili watatu. Maana hakuna mfalme alitawala bila kuwa